Ushirikishwaji wa tasnia za mafunzo na uandishi wa vitabu kama alivyofanya mtunzi wa kitabu hiki tunachozindua leo, ndugu yetu Godwin David Msigwa, ni wa muhimu sana, maana mafunzo na vitabu vya teknolojia hii vitatusaidia kwa kiwango kikubwa katika kufikia malengo yetu. Ni matumaini yangu wataalamu wetu mtatuongoza vyema katika kufikia malengo yetu ya kupata umeme wa uhakika na wa bei nafuu kutokana na vyanzo mbalimbali vya uzalishaji umeme, hasa nishati ya jua. Ndugu wageni waalikwa, maendeleo endelevu yanategemea sana mazingira endelevu. Mazingira endelevu nayo yanategemea sana jinsi sisi wanadamu tunavyotumia mazingira hayo katika shughuli zetu za kawaida na uzalishaji mali, ikiwa ni pamoja na matumizi ya rasilimali za uzalishaji umeme. Sote tunaelewa kuwa uzalishaji wa umeme wa uhakika kwa kutumia teknolojia ambazo ni rafiki kwa mazingira bado ni changamoto kubwa inayozikumba nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania. Uzalishaji umeme kwa kutumia umeme jua utachangia kwa kiasi kikubwa kuepukana na changamoto hii, maana teknolojia hii ni rafiki kwa mazingira. Ndiyo maana kwa sasa nchi nyingi, kama ilivyokwisha kuzungumzwa hapo mwanzo, zinaelekeza rasilimali zake nyingi katika kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya jua. Sisi hapa Tanzania tunafurahia na kujivunia mipango mizuri na sera ambazo serikali yetu ya awamu ya tano imeziweka, ambapo katika sera ya nishati ya mwaka 2015 inatamka wazi kuhusu namna ambavyo uzalishaji umeme kwa kutumia nishati jadidifu, yani renewable energy, ikiwemo umeme jua, utakavyopewa kipaumbele. Tukumbuke pia kuwa sehemu kubwa ya Watanzania, asilimia zaidi ya 90, wanategemea nishati itokanayo na tungamotaka, yani biomass, ambayo haikidhi mahitaji mengine ya msingi kama kupata mwanga, kupata habari na mawasiliano, na kufanya shughuli za kibiashara na viwanda zinazohitaji nishati nyingi na iliyochakatwa na kuwa kwenye mfumo wa umeme. Changamoto hii ya nishati imepelekea wanasayansi kutafiti zaidi na kutengeneza mifumo ya upatikanaji wa umeme ambayo ni rahisi kumfikia hata mwananchi mmoja mmoja kwa maeneo yaliyo mbali na gridi ya taifa ya umeme. Moja ya nishati zenye sifa hii ni umeme jua, ambayo imeonekana kufaa zaidi. Vifaa vya mitambo vinapatikana kwa urahisi, mafundi wa kuhudumia mitambo wanapatikana kwa urahisi zaidi, na nishati ya jua inapatikana kila mahali Tanzania.
Kupitia kitabu hiki kitaweza kumpa mwongozo yule mfungaji au mtengenezaji wa mtambo wa umeme wa jua kule kijijini ambako hakuna mafundi wa kutosha, aweze kufanya matengenezo na bila kuanza kungoja mtu kutoka mjini, labda kutoka Dar es Salaam aende kufanya matengenezo ya mtambo Sumbawanga. Kwa hiyo kitabu hiki kitampa mwongozo fundi ambaye amepata mafunzo kule kule eneo lake aweze kufanya matengenezo na kuhakikisha kwamba mifumo inakuwa ni endelevu, na hii itapunguza gharama zisizo na lazima. Kitabu hiki kitatolewa kwanza kitatolewa bure kwenye vyuo vyote vya ufundi nchini, kitatolewa pia bure kwa wahandisi wa wilaya nchi nzima, kwa hiyo kwenye halmashauri za wilaya zote nchi nzima. Pia kitatolewa bure kwa wauzaji na wasambazaji wa mifumo ya umeme wa jua, na pia kitatolewa kwa washauri wa miradi, kitatolewa kwa wote ambao wanashughulika na tasnia hii ya nishati ya jadidifu bure. Kwa hiyo pia tutakiweka kwenye maktaba zote nchi nzima bure, mtu hatahitajika kulipa.